Ndiyo. Ndiyo bana.
Leo Septemba mosi, serikali imetoa ufafanuzi kuhusu tozo ya miamala ya simu na benki, ikiwa ni siku kadhaa tangu kuibuka kwa malalamiko kutoka kwa wadau kuhusu gharama za huduma hizo za kifedha. Mawaziri watatu wakiongozwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Profesa Ndalichako wamesimama mbele ya waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi kuhusu tozo hizo.
Mnaona ni sawa tuendelee tu kumtoza nesi, mwalimu ya shule ya msingi, kwa sababu kutoza kwake ni kwepesi na hawezi kukimbia, tumtoze tu huyo. Hii kwa sababu unajua utozaji wake ni mgumu, tumwache mtu anayepata milioni 70 kwa mwaka asilipe mapato yake hayo, asilipe kodi. Kiuchumi huku ni kumfanya maskini aendelee kuwa maskini na tajiri aendelee kuwa tajiri. Sasa inawezekana tumekosea, sasa tuitozeje kwenye kukusanya, tukusanyeje? Mimi nadhani tushauriane tu kuhusu tuikusanyeje, lakini mimi naamini mtu anayepata mapato makubwa, mtu ambaye anastahili kulipa kodi, anatakiwa alipe kodi. Watu ambao wanastahili kulipa kodi na hawalipi kodi ndio wanaosababisha wengine wanaolipa kodi wabebe mzigo mkubwa sana. Ndio maana kodi zetu zinakuwa juu. Ndipo hata eneo lingine halijawahi kuguswa. Mimi nasema tu watu atakayetaka kutukana atukane, kwa sababu ukweli una sifa hiyo. Na mimi huwa na kawaida ya kusema hivyo hivyo, hata kama nitakosa rafiki hata mmoja, sawa tu. Hata hii habari ya mtu aliyewahi kusema ukitoza kwenye mfugo ni kodi ya kero. Yaani mtu ana ng'ombe 12,000. Mimi natokana na jamii ya kifugaji. Mtu ana ng'ombe 12,000, mnataka josho lake, bwawa lake lijengwe kwa kodi ya mwalimu wa shule ya msingi. Yaani mtu ana ng'ombe 9,000, ninyi mnamuona maskini, mnataka umtoze nesi ndo akajengee josho la mifugo yake. Hatupendi kuambizana ukweli, lakini ndo hivyo, tunakuwa na kodi kubwa, na wakati mwingine hii inasababisha sasa yule anayelipa kila siku mnamkadiria, mnakaa mnasema unaona kwenye lengo hatujatimia, unarudi tena, unajua wiki jana tulivyokadiria hatukukadiria vizuri, kwa sababu kuna wengine ambao walitakiwa watimize hayo malengo hawalipi. Halafu tunaenda kwa mazoea tu. Mheshimiwa Rais anavyotaka kuchochea ukuaji wa uchumi, moja ya jambo analotaka kulitimiza ni kuona kodi ziwe za chini, halafu watu walipe kiuhalisia, watu walipe huku shughuli zao zikiwa zinaendelea. Siku moja nilienda kutembelea wafanyabiashara hapo. Mfanyabiashara mmoja akasimama akasema, Mheshimiwa Waziri, hapa wote hapa kama huwa tunafanya ibada hapa wote kama huwa tunafanya ibada, kama kuna mtu hapa analipa kodi iliyo halali ainuke aseme. Anasema kodi zako unazotuwekea, kama tunataka tuseme ukweli, hazilipiki. Anasema hapa wote kama wangekuwa wanalipa kodi halali wangeshakufa, yani kodi zako hizo zingesha. Kwa nini? Kwa sababu yule anayeweza kulipa ndo tunaamua kufa naye huyo huyo. Alafu kule ambako tunashindwa kukadiria tunaona tuache tu hivyo hivyo. Ndugu zangu, hata hii tumeanzisha tu, lakini tumeweka timu zinaendelea kuchambua kuhusu mifumo yetu ya kodi. Kama kuna nchi zinakuwa na VAT ya 5%, sisi kwa nini imeng'ang'ana kule juu peke yake? Ni kwa sababu wale wanaolipa ndo hao hao, alafu wale wasiolipa wanabebewa mzigo na wale wanaolipa. Hiyo inadumaza uchumi. Niliona nilisemee hilo kwamba mantiki ya kodi ina msingi pale ambapo inawezekana kwenye ukusanyaji wake hatujaenda sawa, hayo ndio ambayo tunaenda kuyafanyia kazi.